Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Radio Salam.
Hii ni Radio Salam 90.7 Mombasa.
Kama tunavyoeleza kwamba funzo la fasihi, yani literature, limo kwa wingi sana katika kitabu chetu kitukufu Qur'an al-Karim. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuvitia visa hivi ambavyo ni sehemu ya literature, yani fasihi, alimwambia mtume wake kwamba mimi nitakuteremshia visa ambavyo ndani yake muna mafunzo, muna makatazo, muna uwezo wa kuzua mambo mema kwa wale wenye hikma, kwa wale wenye busara, kwa wale wenye kuitikia yale wanaoyasoma au wanayosikia kutoka kwa mitume yao. Tutaanza toke kuonyesha umuhimu wa visa, umuhimu wa literature kama kipindi hichi kilivyoumbwa kwa ajili yake hiyo, kwamba katika literature hueleza maisha ya watu, mila zao, tarbia zao, mema yao, maovu yao, mazingira yao, matakwa yao, mambo ambayo hawayataki yawe ama yakawa au yasiwe kutokana na vitendo vao. Tuanze tokea wakati wa Sayyidina Nuh. Sayyidina Nuh alikuwa ana mtoto wake akimpenda sana, na alikuwa ana maneno naye pale aliporuhusiwa kwamba aondoke pale ili ule nchi iangamizwe kutokana na maovu waliomfanyia Sayyidina Nuh. Sayyidina Nuh ameishi kwa miaka 950, miaka 950 akiwaongoza kutaka watu waongoke, lakini wapi bwana, walikuwa ni wachache mno waliongoka. Ndio katika kila kisa utaona kwamba hata wa kilimwengu na wa kisasa utaona ni wachache sana wanaotii amri za wakubwa zao, na ni wengi mno ambao ni wapumbavu, ambao hawataki kufuata isipokuwa yale mambo walikuwa nayo maovu, wataka wabakie nayo kwa sababu wazazi wao ndio waliwaona wakiyafanya maovu hayo. Huyu Sayyidina Nuh mwanawe yule, ilipokuwa maangamizi yaja, yeye akamkimbia babake. Babake akamwita, mndoo, usije ukaangamia ndugu yangu. Akaambia, mimi bwana nitapanda mlima huu utaniokoa, nitapaka mpaka juu, maji hatanifikia. Sasa Sayyidina Nuh likamkera sana, akamwomba Mwenyezi Mungu, huyu mtoto wangu niepushie, kwani uliniahidi. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu si mtoto wako, kwa sababu si kwamba si mtoto wako hakumzaa, ni kwa sababu hatii amri zako. Unaona hapo utaona kwamba mtu hata akiwa ni babako, hata akiwa ni mwanao, akiwa hakufuati hutaweza kumnusuru au kumwepusha na maovu anofanya. Hii ilianza tokea wakati wa Sayyidina Nuh, ambaye ameisha marefu sana akitaka kuongoza watu wake ili wamche Mungu mmoja na wafanye mema na waepukana na maovu. Lakini wapi, ni wachache sana. Ndio wale wachache aliwatukua katika ile jahazi lake aloliumba, hata aloliunda, hata kwamba wale walikuwa wakimuona akiliunda walianza kulidharau ile jahazi, walianza kumuona huyu ampiswa na akili, sasa hana la kufanya ila kutengeza jahazi haya. Lakini kwa bahati nzuri akaambiwa, akapewa mausio namna ya kutumia jahazi lile na ambao watu atawatukua. Akawatukua kila mbea watu wawili wawili, yaani wanyama wawili wawili, wanadamu wawili wawili, hata wakaondoka. Na mtoto wake maskini akaangamia. Kwa sababu nini? Alimuasi babake. Utaona ukimwasi babako huna budi la kuangamia, kwa sababu yeye babako akiwa akupenda kweli, atakuonyesha kila zuri upate kulifanya ili naye aridhike kwamba anzaa mtoto mwema, Anzaa mtoto ambaye ataleta mema katika ulimwengu huu. Ndio ukaambiwa funzo la Sayyidina Nuh lina mambo mengi sana. Moja ni kwamba baba ampenda mwanawe, lakini mwana amwasi babaye. Baba akaokoka, akaondoka na wale ambao kwamba wamtii, na yule mwanaye aliyomwasi akaangamia. Hii ndio mtoto kupotea. Na wakati ule ule unyosha jambo moja muhimu sana, ethnicity, yani ile kutaka mtu wako awe pamoja na wewe. Hii likotokea wakati wa Sayyidina Nuh. Sayyidina Nuh, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia huyu si mtoto wako. Na vile vile katika haya mambo ya ethnicity, akiwa kundi fulani ni baya, basi si miongoni mwako kwa wewe kiongozi ambao watakuongoza watu wako vilivyo. Ushaona, hili ndilo funzo la kwanza tulilopata kwamba hufai kutumia ubaba wako au mwana wako kutaka kuokoke ambaye ni muasi. Anayeasi huwa si babako tena. Na katika viongozi akiwa marais, akiwa yuwaasi yale mausio yaliyomo katika constitution, katika katiba, katika vitabu, akiwa afanya hivyo, wewe huna haki wala si wema kwa kumlinda au kumkinga. Unaona kwamba hivi visa vinatufunza, lakini sisi ni wachache sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba ni wachache sana, isipokuwa wale Mungu aliwatunuku hikma na ambao kwamba ni watu ambao wataka kufanya mema na kuwacha maasi. Lakini ambao mtu ataka watu wake tu, hata kama ni waovu namna gani, awe nao wao, kwa sababu wale watu namna hiyo husema lahmatu minni walau khubithat, huyu mwanangu hata akiwa ni mbaya nitamtukua huyu afanye ubaya wake, lakini atabaki kuwa mwanangu. Hawa ndio wanaofanya wakiwa ni viongozi wanaofanya maovu kuenea na ukabila kubaki.
Radio Salam.
Tupumzike kidogo, kisha tupate kuendelea.
Hii ni Radio Salam, stesheni inayokuangazia.
Sauti yako, hisia zako, maisha yako. 90.7 Radio Salam inakuangazia.
Twende sehemu ya pili. Sehemu ya pili tuje sasa kwa Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim alikuwa akimpenda sana babake na akitaka sana kumtii babake ili babake naye apate kuongoka kutokana na mausio atakayompa. Lakini baba akawa nani? Akawa ni mwasi, akawa hayuko tayari kumsikiza mwanawe mambo mema anayotaka kumwambia ili aepukane na shari ya kuabudu masanamu, ya kufanya ushirikina. Sasa kwa sababu yeye maskini ampenda babake, akafanya kila awezalo mpaka akamwombea Mwenyezi Mungu ili naye apate kuokoka. Lakini asiyeokolewa na Mwenyezi Mungu, asiyeongozwa na Mwenyezi Mungu, mwanadamu hawezi kumuongoza hata kama ni mtume. Haya pia yako hata kwa Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad alitaka kuongoza watu wake, lakini aliposhindwa mjombake, mtu ambaye amuolea watoto wake anaolewa na watoto wa yule Abu Lahab na Abu Jahal, hawakumtii, lakini mwisho wao na walifanyaje? Waliangamia. Haya ndio tukaambia tusome sana visa viliomo katika Qur'an tukufu, na ndio tukawa tukua vidogo vidogo vidukuu ili kuthibitisha umuhimu wa kusoma literature. Bahati mbaya mpaka sasa kwamba katika miji yetu hii usomaji wa isimu ya literature haimo katika vidokezo vyetu vizuri. Ni wachache sana wanaopenda kusoma fasihi, na fasihi ndio mafunzo makubwa, kwa sababu ni mafunzo ya wewe mwenyewe unapoweza kutambua mambo. Na ndipo katika zile fasihi ambazo haswa hizi visa vya Qur'ani, vya mitume na mashaitani na maiblisi, ambavyo kwavyo utasoma ile ambayo sasa inajulikana isimu.
Isimu ni lugha, vijilugha vingi, maana somo ambalo laeleza vitungo mbalimbali au vitengo mbalimbali au vielezo mbalimbali vya kutumia lugha ili upate kuwasiliana na mwenzio kwa njia sawa, kwa njia ya kufahamika upesi upesi, kwa njia ya kuelimisha. Ukiwa jua lugha na vitengo vyake vya kutosha, utakuwa mwepesi sana wa kufunza, utakuwa mwepesi sana wa kueleza jambo, utakuwa mfasihi wa kutosha kwamba uelezalo ni upesi kukubalika. Ndiyo umuhimu wa fasihi. Ndio tukaambiwa katika isimu, yani lugha hii linguistic, kuna vifungu mbalimbali. Kuna vifungu vya nahau, kuna vifungu vya mantiq, kuna vifungu vya semantic, yani namna ya kupanga misamiati. Kuna vifungu vya kueleza mambo kutokana na jamii au mazingira. Haya yote yatokana na nini? Usomaji wa lugha. Na usomaji wa lugha ndio unasaidia kujua fasihi vilivyo, kwa sababu ukiwa una nahau, ukiwa una balagha, ukiwa una bayana, ukiwa una mantiki, ukiwa una ule uelekezo wa kujua mambo yataka yasemwe vipi, na haya msamiati, yani matamko yale mahali fulani ni tamko fulani linalofaa kusemwa na harfu gani, yani ile preposition au conjunction zile, kuunganisha tamko hili na lile, au kupaza tamko lile na kuliweka chini tamko hili, au kuunganisha fikira hii na fikira ile. Haya yote yamo katika lugha, yani linguistic. Maana lugha hapa si lugha Kiswahili, ni lugha maelezo, mafunzo yaliyomo katika lugha zote ulimwenguni. Ndio Mungu akamfanya Sayyidina Muhammad kuwa ni mfasihi mkubwa sana, kwa sababu Qur'ani ina fasihi pevu ambao hakuna mtu aweze kuiga, na hata ukitaka kujaribu kuiga hawezi. Lakini wanaloweza ambao watasoma fasihi ya Qur'ani ni kuchukua vidokezo vya mafunzo yaliyomo ili ufanye jambo. Utaona kwamba tunaambiwa undhuru ila lamali kaifa khulikat. Sasa wale wenye elimu kubwa wasema, ikiwa Mwenyezi Mungu ametuambia tumwangalie huyu ngamia alivyoumbwa na anavyokwenda katika nini, katika jangwa, na anavyovumilia nini, anavyovumilia kiu, na alivyo mwepesi wa kukimbia ambapo makimbio yanapotakana, ndipo ikaomba kifaru, yani tanki. Wale wakasema ikiwa Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba huyu ngamia tumwangalie ili tupate kujifunza jambo ambalo wakati itakuwa ngamia ni wachache na watu ni wengi na vita vitakuwa mbalimbali, au kutoka hapa kwenda katika jangwa jingine itachukua siku, basi tufanyeje? Na wale walioumbwa kuwa wana vifaa vya nini, vya mafuta, wana vifaa vya vyuma, wana vifaa vya mashaba, wakaanza kuunda nini? Wakaanza kuunda kifaru kile. Na mafunzo mengine yote yatokana namna hivyo hivyo, namna ya kuunda ndege ilikuwa hivyo hivyo. Make wasoma Qur'ani wakaona ikiwa Mwenyezi Mungu alimweleza mtume wake Muhammad kwamba atampeleka wapi? Atampeleka Maqdis kwa usiku mmoja, kisha baadaye ampandishe Burak, ampeleke mpaka mbingu, mpaka wingu wa saba, ambapo ankutana na kulikomwezesha kukutana na nani? Na mitume yote, mmoja akiwa ni Sayyidina Musa, alimshauri kwamba arudi kwa sababu watu wake alipopawa amri ya kuswali rakaa 50 kwa siku moja, akaambia itakuwa uzito sana, afadhali urudi kuombe tahfifu, maana kupunguziwe ili akaenda kenda mpaka ikafika 5, na kwamba labda sasa weza na hizo 5 mpaka sasa kuna wangapi ambazo hawazitimizi? Utaona kwamba mafunzo yaliyomo katika Qur'an kuna ile diplomacy pia, maana mtu akiwa hajui jambo akiambiwa na mwenziwe kwamba nenda kafanye hivi, pengine utapata sahali. Na Saidina Musa alipomwambia Saidina Muhammad kwamba rudi kwa Mwenyezi Mungu uombe upunguziwe mashaka ya rakaa 50 mpaka zikafika 5. Utaona hapa vile vile wakati wa mtume alipopata utume wake, Twafundishwa kwamba alianza diplomacy, yani ubalozi huu, ujumbe. Alipokuwa shamakinika sasa, ataka kueneza dini ya mafunzo ya Kiislamu, ataka awe recognized, yani atambuliwe na madola mengine na nchi nyingine, kina Farsi huko, kina Iran, kina wapi, kina wapi, kina Rome, kina Byzantine. Akawapeleka mabalozi, kila mmoja akampa barua yake, akamwambia nenda kwa mfalme fulani, wewe umweleze kwamba mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtume Mwenyezi Mungu, na tunataka na wewe uingie katika dini yetu, na ukiingia katika dini yetu ufalme wako utabakia vile vile na maongozi yako utabakia vile vile, na lao utakataa na ufanye ujeuri, basi litakalokufikia usitulaumu sisi. Unaona, hapa ndio maelezo ya tokea ubalozi ulipoanza kwa Waislamu. Uislamu haukuanza ubalozi jana na juzi, tokea wakati wa Mtume. Wale waliopelekwa katika miji mingine kwenda kubashiri Uislamu na kuwaomba viongozi wa Uislamu waukubali Uislamu. Unaona, kwanza, jambo la kwanza ambalo alilifanya kabla hajakwenda Madina, wale aliwaambia wende kwa nani? Wende Addis Ababa kule Abyssinia, yani Ethiopia, ende wakahamie kule kwa sababu huku waadhibiwa sana. Ushaona, wakati huu huu kuna funzo sasa hapa. Kuna mafunzo mawili, kwamba unakwenda kwa mtu ambaye kwamba ni upesi atakufahamu, kwa sababu kule Ethiopia Ukristo, yani Umasihi ule ulikuwa umo na walikuwa na kitabu chao ambacho hakijaharibiwa. Alipokwenda kule, alipoomba wahamiaji wake wabakishwe pale, wawekwe pale, yule mfalme alikuwa mwepesi kufahamu kwa sababu alikuwa na nini? Na funzo fasihi kutoka katika Biblia, yani katika Taurati, Injili. Haya yote kuhimiza umuhimu wa funzo fasihi mpaka wiki ijayo, ambapo tutasisitiza inshallah juu ya umuhimu wa vijana wetu kusoma mafunzo fasihi na wafundishwe kwa njia ya kupata mafunzo yatakayoongoza maishani mwao.
Radio Salam.
Mpaka wiki ijayo, huyu ni Faraji Dumila akiwaageni kwa heri.